Wa Bongo5 TV tuko Kisarawe hapa mkoa wa Pwani huu kwa DC Jokate Mwegelo, na kubwa zaidi ilikuwa ni uzinduzi wa ujenzi wa kiwanja cha basketball, na Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete naye alikuwepo na ndiye alikuwa mgeni rasmi. Lakini kabla ya yote, hebu nikupitishe kidogo alichokifanya hapa uwanjani katika kuwafundisha vijana hawa kuelekea ndoto zao za kucheza basketball duniani.
Mko tayari kwa shot? Mheshimiwa ana dribble mpira.
Wako wapi wale vijana?
Wachezaji basket mnahitajika kwa haraka.
Hurushi tu. Unapeleka kwenye kifua.
Kocha ya wachezaji. Jamani, tupige makofi mengi kwa mheshimiwa mgeni rasmi.
Sawa, nimemaliza ndio na
Mheshimiwa ni hodari kweli kweli.
basketball ni chest pass. Eh? Kwa sababu ukifanya upeleka chest pass unaweza kudanganya watazama huku kumbe kwa huyu umeelewa?
Vijana mnapata training hiyo ya kihistoria.
Anarusha juu. Kifuani, chest pass. Basketball is a chest pass.
Woo. Wapi makofi mengi sana kwa mheshimiwa mgeni rasmi wanafunzi.
Mstaafu Kikwete amewataka viongozi hao kuandaa timu zao vizuri na kuacha kisingizio pale wanaposhindwa kwamba walikosa muda wa kuandaa timu hizo.
Kama tunataka basketball ifanikiwe, that is where we start. Training of trainers. Na mchezo huu lazima kama mchezo mwingine yoyote wafundishe wakiwa bado wadogo, kama tulivyofundishwa sisi. Mahali pake pa target ni training of trainers kwenye mashule. If we can succeed in basketball, to train trainers and have them distributed to schools, and these trainers are going to train our young girls and boys to play basketball, we will cross the Rubicon. Tujitahidi, maana hizi timu zetu najua muda wa mazoezi wa kwenda kambini umekuwa mdogo. Kila siku mkishindwa basi na maelezo chungu nzima, basi kila siku tu Kila siku ni sisi tu na maelezo ni hayo hayo tu. Muda ulikuwa pale, muda imechelewa, timu imechelewa kuingia kambini, tulipokuwa kambini hatukusaidiwa, si hiki mara hiki hakikuwepo. Maombi yangu kwako Fares, kwamba mtafanya matayarisho mapema, na matayarisho mapema, na wakati mwingine labda kama mnachukua vijana kutoka mbali, lakini hata kama wanatoka mbali huko waliko, hakikisheni wanafanya mazoezi ili mnapokuja kuwakusanya kwenye hii timu ya taifa, hata kama mkipata muda mwezi mmoja hivi na lakini ikiwa hawafanyi mazoezi na muda watakaofuata mazoezi mwingi ni wakati anapokuja timu ya taifa, mafanikio siku zote yatakuwa kidogo. Kwa hiyo mimi nawatakia kila la heri kwenye hayo, lakini nimalize kwa kupongeza DC, unafanya kazi nzuri, tunakusikia, tunakuona kwenye vyombo vya habari. Basi endelea kufanya hiyo kazi mwanangu. Babake huyu nimesoma naye mimi darasa moja, kwa hiyo mwanangu huyu. Kwa hiyo endelea, unafanya kazi nzuri na timu nzuri ya wenzako. Mshikamano ndio siri itakayoleta maendeleo ya Kisarawe. Na bahati nzuri sana nyinyi mna mbunge mzuri sana. He's a terrific young man, na akili nzuri, sharp brain. He has a lot of energy, ana nguvu ya kutosha. Kwa hiyo mpate nini bwana? Mbunge mzuri, DC mzuri, mkurugenzi mzuri, mwenyekiti wa CCM mzuri, mwenyekiti wa halmashauri mzuri, alafu vijana tu.
Mkishindwa Kisarawe mmeshindwa na itakuwa ni aibu. Siamini kwamba mtashinda.
Naye DC Jokate alisema mradi huo utatekelezwa kama ulivyopangwa, huku akiwataka wanafunzi wa shule zote kuutumia mradi huu kwa ajili ya manufaa yao.
Na nina imani kwa sababu wewe umeshiriki, ujenzi huu hautakwama, utaenda vizuri na utaisha vizuri. Na nitangulie kukuomba tena kwenye uzinduzi ambao utakuwa ni mkubwa zaidi, uweze kushuhudia mbegu ambao utaipanda leo hii kupitia ujenzi ambao tutaufanya kama kiashiria cha kuanza kwa ujenzi wa kiwanja hichi cha mchezo. Lakini pia niwashukuru sana Giants of Africa, Abo kwa niaba ya Masai Ujiri, kati ya vijana wa Afrika ambao kwa kweli wanaipenda sana Afrika, Masai pia ni yumo na pengine anaongoza sana, kwa sababu angeweza tu kuamua, anapata hela nyingi, anakutana na watu wengi, angeweza tu kuamua kufanya mambo mengine, lakini akaona hapana, ngoja na yeye atumie nguvu yake kujenga kizazi kipya cha vijana kupitia mpira huu wa kikapu. Kwa hiyo mimi naomba niwashukuru sana Giants of Africa. Nakumbuka Masai alikuwa anatoka Kigali, akasema basi lakini lazima, kwa sababu nilikuahidi lazima nifike Kisarawe, nitafika. Alifika nadhani usiku sana, asubuhi chap akaja hapa Minaki Sekondari. Kwa hiyo ni moyo ambao ninaupenda kuona kati ya sisi vijana tukisapotiana, tukipeana moyo na kusaidiana katika kufanikisha yale yote ambayo tunataka kuyafanikisha. Kwa hiyo mimi naomba upeleke salamu zetu za shukurani kwa Masai Ujiri kwa tendo hili ambalo amelifanya kwa taifa letu la Tanzania, mkoa wetu wa Pwani, lakini hususan kwa wilaya yetu ya Kisarawe.